Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na comments za watu kwa Mange Kimambi.
Yep.
Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameleta taarifa kwamba bwana Kusa amenaswa na mwanamke mwingine.
Si Aunty Ezekieli, sio Ruby, mwanamke mwingine.
Alafu ni video kabisa ambayo inaonekana kwamba yule mwanamke anashikana shikana na Kusa na nini, alafu huyu dada anaenda, Mange Kimambi anaenda mbali zaidi, anasema kwamba si unaona kwenye video kuna mtu anavuliwa nguo ya ndani, kinachofuata ni nini?
Okay. Nakusa. Kwa maana yake kinachofuata hapo afu ni ukiangalia ni usiku.
Alafu ni usiku.
Labda atasema tu ilikuwa hiyo, hata wasanii wanajiteteaga utetezi mwingi sana. Ilikuwa ni tulikuwa tuna shoot. Sasa hiyo ilikuwa ni behind.
Na huyu aliyerekodi hapo ni ali na mdogo wangu kabisa. Sasa mimi naweza kufanya kitu mbele ya mdogo wangu?
Mbele ya mdogo wangu. Alafu tena wa kike sasa ndio mdogo wangu. Sasa kuna mvunje heshima wewe. Mje.
Kumbe ichukuliwa na mdaku.
Kwa maana yake mambo ni ya moto sana.
Unakumbuka hata kwa nani? Kwa Menina, jamaa alikuwa amekaa. Hapo inaonekana kabisa yule manake kuingia mpaka kwenye ile hoteli alikuwa pia na pesa, lakini ukaona kuta ni tajiri lakini anafuatilia udaku.
Alikuwa fuatilia umbea, akasema ngoja nikaangalie.
Huyo si Menina.
Ngoja ameingia, ngoja nicheki na ameingia na nani.
Sasa kwa mbira wanaume bwana, Mange Kimambi sasa anasema kwa mbira wanaume bwana asipate mafanikio hata kidogo, tayari ameshaanza kukupasua kichwa. Yaani hii video unaona kabisa kuna mtu anavuliwa chupi hapo.
Tayari. Nguo ya ndani yani.
Sema kabisa neno la nani au chupi sio tu sema.
Si vazi. Sasa hata watoto wakata hamvai, walimu wanasema hamvai chupi watoto wa kike siku hizi. Vijana kwa nikawa ni nguo hiyo, ni vazi, yani vesti, bukta kwa wanaume ni bukta, mara boxer, chupi, hizo ni nguo zote hizo, ni t-shirt, fulana, suruali, jeans.
Nimeongea nikaona
Ukashtuka, si ni nguo tu zile, ni sawa na neti nini yani, kapeti.
ase leo Ruby atacheka mpaka atajamba.
Atafurahia. Sawa?
Hapa akaja akasema kwamba ndo maana kulea mwanaume ni upumbavu mkubwa. Usilee mwanaume na usihonge mwanaume, anakuwa anakuheshimu, anakuwa hakuheshimu wala kukupenda. Atachukua ile pesa unayomuhonga, yeye ataenda kuhonga anayempenda. Wacha ujinga, acha ujinga wewe.
Okay. Kabisa.
Unamuinua na kumsaidia mwanaume eti namuinua na kumsaidia mwanaume wangu, kwa sasa hana kitu. Akipata tu utajua ujui.
Lakini wengine hatuko hivyo jamani, msiache kutupa pesa kwa kofia hivyo. Tupeni pesa. Kuna wengine tuna upendo wa kweli, tunathamini, tunajali, hatuwezi kumsaliti mtu, hatuwezi kufanya
Alafu hata ulisema kwamba ukipata jimama ambalo linaweza likakutunza na utatulia.
yeah, fresh, yeah, fresh kwa sababu sinapata ninachokitaka. Na zile shida shida tena sipati pati za nini nini si nini na mawazo, unakosa mpaka shilingi 10,000. Akitaka kwenda kazini, unaamka basi utakunywa chai, sawa. Yaani unaelelewa kama katoto, hii hapa hela, hii hapa hela mezani. Alafu kuna mtu wa usafi atakuja. Yaani mimi sifanyi chochote. Kuna mtu wa usafi atakuja ndani afanye usafi. Wewe msimamie tu asije akaiba vitu ndani. Sawa, ya. Usijali. Maisha burudani.
Hapo mwingine anasema kwamba labda akachukua video Vixen afanye kiki ili aende mjini. Maana wasanii kwa kiki bwana, lakini kama ni kusaliti mwenzie, hii ndo tabia yake. Anasema katoka kwa Ruby muda mfupi tu, kamdaka anti. Kana maana gani wewe?
Kwamba kama ndio tabia yake ya kusaliti, atakujuta.
Sasa kwamba safi, huyu Aunty Ezekiel aliniuzi sana aliposemaga mwenzake hana riziki. Sasa yeye riziki anayo. Mungu amsaidie. Kwa sababu kwamba hata ingekuwa ni mimi niache kitoto kibichi kwa mama cha miaka, kwa jimama la miaka 40 kweli? Awe, acheni bwana. Yeye sasa kwamba Aunty Ezekiel anajifanya huyo dada kwamba Aunty Ezekiel atajifanya huyo dada ni nduguye Mnyakyusa mwenzake. Mnyakyusa muache tupumzike jamani. Anasema kwamba hutu tu vitu twetu, hutu tu vitu twenu tumesha vichoka. Umgia saa kwamba mama wa watu kaenda hadi Takei ili mradi amridhishe mwanaume wake, lakini wapi maskini na Mungu. Wapi?
Watu washapita nayo wanaamini ndio hivyo kabisa yani.
Wapi maskini na Mungu. Hapa nasikia bwana eti ameenda bwana kurekebisha umbo.
Hatari sana. Ya, si ndio hivyo yani.
Sasa hivi tunamuona amekonda.
Sasa shaletea labda mara mbili issue ya kupungua wimbo.
Na mimi sasa nilikuwa siamini, amini.
Sasa chika hata nani na Lumjesi pia alimtania, uenda Takei kufanya surgery.
Asema nienda kutembea.
Alafu jana niliona pia amecomment kwa Juma Lokole anasema kwamba nataka niende nikaongeze wowowo.
Anatengeneza shape. Aende tu pesa, kwani pesa yake.
Sasa kama mwanaume anamsaliti si bora tu angejiacha tu akaendelea kufumuka.
Kwani unaona umesha confirm amesalitiwa? Sio kwamba labda ni kazi, sio wasanii hao ndugu yangu.
Ndo anamvua nguo ya ndani.
Tuamini tu ni kazi kwanza. Yaani tusimhukumu mtoto wa watu. Umeshasalitiwa. Kama ingevuja connection hapo sema yes. Hapo umesaliti mkubwa sana. Kila unaweza kwambia kulikuwa ni kazi, afu ni usiku, yule alikuwa ni kibaka, alikuwa ameiba, alikuwa atafanya nini, alikuwa vitu vingi sana, utetezi wake mwingi sana. Hata anaweza kaja akasema kweli ya yule bwana mimi nilikuwepo ile video mimi nilikuwa nachukua. Kwa sababu tumefika hivi, naona kama amefanya kile hiki. Sasa yule anaweza kaja akatoa ushahidi mzuri sana na akasema kumbe ni kilichoandikwa kule ilikuwa sio.
Hapo mwingine akaja akasema kwamba oh, wanasemaje? Anasema kwamba hiyo habari sio hata ya kweli. Huyo mdada hana hata mahusiano na huyu yoyote na Kusah. I know her very well. Huyo akakaa Kusah aka kingine. Kwa sababu kwamba da dereva pole pole mama. Kuna baadhi ya maabiria wanaumwa pressure. Speed ipo 100 na gia unabadilisha. Patakufa mtu hapa aisee. Haya dereva, usije baadaye ukasema hukuambiwa. Wacha tu enjoy.
Okay, Mama apunguze umbea.
Apunguze. Speed iko asilimia iko mshale iko kwenye 100.
Iko speed iko juu sana. Kwa maana yake kuna watu watakufa na pressure wako humu humu. Unajua kuna watu wengine humu wanafurahia kumbe yeye la kwake hajamkuta. Utakuja postiwe mume wako yupo na kamdada au yuko na star fulani, alafu ndio huko humu labda na shadadia za watu. Si, kusi mpenzi wangu, hautaamini. Hutaamini. Kwa hiyo kaeni kwa kutulia, msishadadie nani matatizo ya wenzenu.
Kwa sababu kwamba Mange Kimambi naona umeamua awamu hii ni bandika bandua, hatari sana. Wai baba nono. Tatizo nini? Tatizo nini? Punguza tamaa. Utamua Aunty Ezekiel kwa pressure. Alafu utakuja kupata kesi ya mauaji bure. Shauri yako.
Tulia. Nanti Nese, Nanti bado yuko sokoni, anaweza kapata hata naye akapata hata waziri huko, akaanza kuishi naye.
Sasa kwamba huyu ndo size yake sasa. Wamama wakubwa kuacha waache kutembea na vitoto vidogo. Utakuja kudhalilika siku moja.
Na kujutia kwani tulifanya hivi.
Sasa kwamba mbona utuambie sakata la H Baba na Harmonize? Sasa kwamba yuko analifanyia kazi.
Anatafuta za ndani zaidi. Ya kwake halina nguvu huenda.
Sasa kwamba wanakuona mjinga kujipendea vibabu vyako huku unahudumia, kwamba huku unahudumiwa. Kiserengeti chochote lazima kiwe na kitoto chenzie jamani, msikage. Kwamba msikiage.
Msikiage tu. Muelewe, msiwe mnashadadia vijana.
Okay.
Mtapotea.